这武信君一直都是节节
Hivi imekuwa kwa vipi mpaka Xiang Lian alipigwa kwenye vita?
回在定陶成了外长。
Na mimi nimeshangaa sana kusikia amepigwa huko Dingtao.
头脑，轻敌之下。
Amekuwa akishinda vita mara kwa mara, lakini Zhang Han amemshinda.
章邯却非泛泛，
Jamani, Zhang Han sio mtu wa kawaida.
还要小心一点。
Ni kweli tunatakiwa kuwa naye makini sana.
章邯虽然厉害，但上
Zhang Han anaogopwa sana bwana.
之辈
Sijajua kwamba Xiang Lian kwa nini alimdharau.
军赶到了，而
Labda pengine kwa sababu amekuwa akishinda mara nyingi.
其大部分都是英勇善
Majeshi ambayo amekuwa akizunguka nayo Zhang Han yanakuwa na uzoefu kwa miaka mingi kwenye vita.
章邯的故而此次武信君，
Sasa ukichukulia kawaida kitu kama hicho,
这项梁一死，楚国
kwa hiyo unasema kwamba Xiang Lian atakuwa alimdharau, eh?
小心留神的。
Ndio maana nasisitiza sisi tunapaswa kuwa makini sana.
这项将军一死啊，
Unajua kama basi itakuwa amepoteza maisha, hiyo ni kwa sababu amejitakia.
众议下有项羽、范增，
Wakati mwingine ni heri kuwa makini sana na hawa watu wanaokwenda kwenye vita mara kwa mara.
一个正确的路向，会盗灾的不。
Au wewe unasemaje? Mimi naona hivyo hivyo pia.
本来项羽应是军事大权继承人，
Kwa sasa hivi unajua Xiang Yu ndio ambaye atatakiwa kurithi katika upande wa jeshi lao.
此次若然丧书，只怕
Sasa na yule ni mtu asiyesikia mara kwa mara.
反而怀王则极
Unaweza kuona jinsi ambavyo pengine inaweza kuwa ngumu zaidi kwa mfalme.
则接受军权。
Maana yake pengine anaweza akaamua kupanga upya nguvu za kijeshi.
志房说的甚是，
Nafikiri uko sahihi kabisa.
路向。
Kwa hiyo sasa unafikiria sisi tuende uelekeo gani sasa? Au tumsikilize Lord Pei?
下士
Nafikiri jambo muhimu zaidi hapa ni kujilinda kwanza sisi wenyewe.
是求得大树好枝。
Ikiwa tunataka kwenda kupumzika mbeleni, basi mimi Liu Bang
说我刘邦，我有你们这般好，
nitawaongoza, lakini taratibu taratibu.
未必需要俯首称臣。
Wakati tutakapokuwa sahihi, mimi pamoja na nyie ndugu zangu,
这是他妈的！
basi tutakuwa tumepata nafasi tunayoitaka. Hapa walikuwa wakimzungumzia Xiang Lian ambaye basi cheo chake kilikuwa ni Lord Wushin. Wamekuwa wakishangaa kwa sababu alikuwa anashinda sana vita mfululizo, lakini Zhang Han alimshinda kule
早就回来。
伤势如何呀？
Dingtao.
末将不大清楚。
Wewe nataka kuingia, lakini nimeambiwa hakuna mtu anaruhusiwa kuingia hapa.
进军回到彭城之，
走，
Hebu twende.
皇上有令，彭城之后立刻入宫进。
Nimeambiwa hakuna mtu wa kuingia hapa. Wewe umechanganyikiwa nini? Nipishe njia wewe.
先在这等着。
将军，
你给我让开！
Nitakutandika wewe. Huyu ni Xiang Yu ambaye anafika katika ile eneo linaitwa Pengcheng. Hapa alikuwa bado hajapewa taarifa wazi kuhusiana na kile kilichompata mjomba wake Xiang Lian ambaye ndo tunamuita Lord Wushin ama Wushin Jun. Ndio maana langoni akawa ameuliza kwa msisitizo wapi aliko.
就在城外安营扎寨吧。
Sasa nafikiri huu ndio wakati wetu tuondoke basi. Hapa unaona basi mwamba leo anamuona Hanshin pale katika Gwanda.
拜见大王，
爱卿，
Liu Bang yuko hapa.
谢大王。
Haya, inuka. Ndio mheshimiwa. Aha, Lord Pei.
义弟项羽呀，
Naona mbona uko hapa peke yako, huko na kaka yako kiapo? Nimesikia yuko mjini.
没有来觐见寡人呢。
Kwa nini hakuja kuniona?
弟弟念书情深，所以
Ah, labda pengine amemmisi sana mjomba wake, amekwenda kumuona kwanza.
是商量，所以迫不。
Na pengine kuna jambo la haraka ambalo limemfanya kwenda huko.
爱卿，
Haya, tafadhali keti.
大王，现在正是楚国危急存亡之关口，可向
Hapa sasa, mtazamaji, unapaswa kuelewa tu kwamba Liu Bang pamoja na hawa viongozi wengine wanatafakari kosa ambalo limesababisha umaututi wa Xiang Lian au Lord Wushin.
不加
Unajua alijiamini sana baada ya ushindi mfululizo na akawa hakuchukua tahadhari za Song Yi kwa uzito kuhusiana na Zhang Han.
胜利，
Zhang Han ndio kamanda mkuu wa jeshi upande wa kule kwenye dhihaka kule kwa yule mfalme wa hovyo hovyo, anaitwa Zhang Han, yule mkuu wa jeshi upande ule.
武士兵
Ni jamaa ambaye anaogopwa sana.
是秦军
Sasa hapa wanajadili zile sababu zilizosababisha athari kwenye upande wa maisha ya kamanda wao, anaitwa kama Lord Wushin au Xiang Lian, mjomba wake na Xiang Yu.
不武信君能听取宋
Hapa sasa ndo huyu jamaa anasema, unaona hakukusikiliza kabisa. Kama angekukusikiliza pengine asingempata aliyompata.
个人之事，可是
Najua, lakini huu sio wakati wa kuyajadili hayo.
你为之安危，
Kwa hiyo tunafanyaje sasa? Maana yake sasa kama tumeshindwa namna hiyo katika upande huo wa vita,
迁都彭城以安稳军
kwanza nafikiri ingekuwa vyema angekuja tukamuona.
是大幸也。
Maana yake yote tunayoyafanya ni kwa ajili ya urithi wa nchi hii.
羽又不顺从君命，不
Sasa inaonekana Xiang Yu pia amekuwa ni mtu wa kukereka na kudhihaki sheria zetu.
楚国危机再现也。
Je, mheshimiwa, una mkakati gani wa kumwadhibu?
陛下，武信君两叔侄虽有错失，
Mheshimiwa, nafikiri yale yote yaliyozungumzwa hapa ni ya msingi sana.
军之中太半是他是以大戒，恐动
Jeshi letu ni jeshi muhimu sana, na wale wote ambao wanakwenda kinyume na taratibu zetu, hata kama ni wanajeshi, inabidi wapewe adhabu.
小惩，
Unaonaje hiyo mheshimiwa? Hii itaweza kulifanya jeshi letu liwe lenye nidhamu.
好吧，事已如此，
Ah, sawa, nimewasikia. Sasa nafikiri jambo ni moja tu. Hebu kwanza tulimalize la Peng City kwanza, alafu tutatengeneza mikakati mingine.
再做其他打算吧。
Haya basi, ndio hivyo, unaona mambo hayo. Wakati huo basi tunaona hapa mwamba ndio amefika katika lile eneo ambalo mjomba wake alikuwa amelala mahututi. Amefika kwa kuchelewa kidogo.
吉儿，
Anamuita kwa jina lake, Jia. Jia.
叔父，
Mjomba, mwanangu, umerejea.
吉儿，你回来了，
Anasema ndio.
范先生，
Master Fan huyo hapo sasa amepiga magoti hapo.
范，
Anasema kamanda, mimi nilikosea.
都是我，
Kamanda, tafadhali usiseme sana. Mimi ndo nimekufanya mpaka umekosea.
你不是说要见
Mimi ni mshauri gani nimekufikisha hapo?
我上的如
Xiang Yu akaanza kupiga kelele. Unaona sasa umemfikishia hali hii mjomba wangu, unaona yuko mahututi.
我
Xiang, nisikilize kwa makini. Sasa niko katika safari ya mwisho ya maisha.
父我故国大主，
Anamwambia ninachohitaji ni wewe ufanye kazi ile ambayo nimekuachia.
我
Basi anasema naona
吉儿
kwamba sasa mimi nimeshindwa na nimeishilia hapo nilikoishia.
在你身上了。不，
Kwa hivyo basi wajibu huu utauchukua wewe. Mjomba, hapana.
长命百岁，一定助你打得天下。
Ishi maisha marefu mjomba. Nitakusaidia kuteka kila eneo katika hii dunia.
范先生，
Master Fan,
我有一事，
nina jambo la kukuomba.
某一句，
Niko hapa na kusikiliza. Mimi ni mtu wa kijijini tu.
只要将军一句话，
Niko tayari kuyatoa hata maisha yangu kwa ajili yako.
也当全力而。
Niko tayari kufanya lolote kwa ajili yako.
望范先生，
Basi natumai wewe utamsaidia sana mwanangu, mpwa wangu, kufufua nchi yetu ambayo ilitawaliwa kwa muda.
将你我
Anasema nimeamua itakuwa hivyo, na siku moja utakuja basi kukutana na mimi tena huko unakoenda.
要年要知遇之恩，我自当
Nitamtunza kijana wako
自己的亲侄儿一样。
kama vile mpwa wangu mwenyewe.
吉儿，
Jia,
拜先生为
Master Fan atakuwa baba yako wa pili sasa, akimaanisha atakuwa baba yako mlezi. Da, basi alivyosema hivyo jamaa akamwambia mjomba, akataka kubishana.
为叔最后一个请求，不答，
Mwambia mwanangu Jia, hilo ndio ombi langu la mwisho na tena bado unataka kubishana. Basi akawa anapumua kwa tabu sana.
你就乖乖的，
Wazee pale wakamwambia Jia, msikilize mjomba wako.
我听。
Basi nakusikiliza mjomba, nakusikiliza.
亚父，
Aliinuka akamshukuru mzee pale, akamwambia basi sawa, utakuwa baba yangu mlezi, wala usijali, sitamwangusha mkuu mpaka pumzi yangu ya mwisho.
我这口气都忘了。
吉儿啊，
Alimuita Jia,
你千万别
naomba tafadhali usije ukalisahau hilo.
是故处
Wewe ndiye mrithi katika utawala na katika nchi hii utategemewa sana.
哦。
Basi aliposema hivyo, ikawa kama ndio maneno yake mwisho mwisho anayosema, akanyamaza kimya. Hapa basi ndipo unaona hali halisi, yani kifo halisi cha Xiang Lian ambaye wanamuita Lord Wushin kama cheo. Taarifa za awali zilikuwa kwamba amejeruhiwa vibaya, lakini Xiang Yu amefika akiwa bado yuko hai. Kwa muda mfupi, Xiang Lian amemkabidhi Xiang Yu mission ya ukoo wa Xiang kuifufua Chu na kuunganisha Qin, akimkumbusha kwamba anatoka kwenye familia ya majenerali wa Chu, hasa babu yake maarufu Xiang Yan, jenerali mkuu wa Chu aliyepigana dhidi ya Qin. Hivyo anaona Xiang Yu ana wajibu wa kuendeleza legacy hiyo. Jambo muhimu zaidi ni wosia wa Fan Zeng, Master Fan. Xiang Lian anamkabidhi rasmi Xiang Yu kwake kama mshauri au mlezi, na anamwambia Xiang Yu amchukulie kama baba wa pili. Hii ndiyo inayokupa msingi wa kuelewa kwa nini kuanzia hapa Fang Zheng atakuwa karibu sana na Xiang Yu na atakuwa na mamlaka ya kumkosoa na kumshauri. Si mshauri wa kawaida tu, ni mtu ambaye mjomba wake alimkabidhi, yani Xiang Yu, kabla ya kufa. Haya sasa ndio mazishi yenyewe ya Xiang Lian au Lord Wuxin. Xiang Yu akiwa basi ameungana na wengine hapa katika mazishi haya. Unaweza kulipata picha hili kamili jinsi linavyokwenda, watu wote wakiwa wamevaa nguo za maombolezo. Wale wenye nguo nyekundu kabisa ni wanajeshi wa jeshi la Xiang. Na sasa unaona
我对天起誓，
hapa tunamsikia Xiang Yu anaapa kulipiza kisasi kwa Zhang Han.
把他的人头
Anasema lazima nitakata kichwa chake
尽你的在天之灵。
na nitahakikisha kwamba nimefanya kwa ajili yako.
今儿啊，
Master Fan akaja akamwambia, kijana wangu, mtu yoyote anayetaka kuendelea kimaisha lazima akubali anayompata.
出所不能忍。你是未来的强者。
Fan Zeng anamrudisha kwenye msingi wa uongozi. Anamwambia hasira pekee haziwezi kushinda vita. Mtu mwenye malengo makubwa lazima ajue kuvumilia, kusubiri wakati sahihi, kufanya maamuzi kwa akili, hasa kwa kuwa na overconfidence.
我定会听他的心
Basi angalia, akaja hapa mwamba Liu Bang na anasema na mimi nitamuua huyo Fan Zeng kwa kile alichotusababishia, lazima nilipe
一定替你报仇。
仁义，武信君在九泉之下定会感谢你的。
kisasi.
应该的。
Unaweza kuona Liu Bang naye pia ameapa kwamba atalipiza kisasi, akionyesha kuwa kifo cha Xiang Lian si msiba wa ukoo wa Xiang pekee, bali ni pigo kwa harakati nzima za Chu. Jambo muhimu ambalo unapaswa basi kuliona hapa mtazamaji ni kwamba Fang Zeng tayari anaanza kutekeleza wosia wa Xiang Lian na kuwa baba wa pili wa Xiang Yu.
当年人是
Tunaelekea sasa hapa, tunapata kuna kikao hapa. Hapo nampata Zifang au Zhang Lian akiwa basi yuko kwa ajili ya kumpima Han Xin kisiasa.
是啊，
Anamwambia basi nimetaka sana kukaa na wewe hapa kuzungumza na wewe.
才做了一个身大志，难伸大。
Han Xin anasema si vyema na si rahisi kujua kwamba nataka nini.
韩兄弟身具雄才大略，
Natamani sana kujua zaidi kuhusiana na wewe. Yaonesha wewe ni mtu mwenye bahati, uko kwenye jeshi sasa hivi na umekuwa na mafanikio.
谢先生夸奖了。
Umenisifu sana kwa mengi mkuu.
群雄风起，
Mashujaa ndivyo ambavyo tunafanya.
先生，先生认为能够
Mwalimu, unawaza nini juu yangu?
是谁呀？
Je, unadhani mimi nitafaa au kuna nani atakayefaa katika mkakati huu tunaokwenda kufanya?
看待此事啊。
Ikiwa unataka maoni juu ya hili, kwa nini unataka maoni yake?
群雄风起。
Unajua, najua kwamba Xiang Yu ni mtu mkakamavu.
哦，
Aha.
韩兄弟高见，
Hapo utaona Han Xin anauliza swali kubwa sana. Anauliza nani ana sifa za kutawala baada ya Qin kuanguka.
天下，领天下，
Na Zifang anapomuuliza Han Xin kuhusiana na Lord Pei na kumtaja kama mtu mkarimu, unaona kabisa wazi ya kwamba Zifang ni mtu ambaye yuko positive sana kwenye mambo ya kisiasa.
到逐鹿，
Anamwambia nafikiri katika vita
当由仁者取。
tunahitaji mtu mkarimu sana.
先生现在在沛公帐下效劳，
Nimeona jinsi ambavyo wewe ni mtu unayekuwa na heshima na unaheshimu viongozi wako.
忍者。
Vipi kuhusiana na Lord Pei?
领主
Lord Pei sasa ni Liu Bang.
子房尚在观察。
Ni ngumu kusema kila kitu, lakini mimi nimekuwa nikiendelea kumfuatilia.
沛公深如大海，摸不着。
Wakati mwingine anakuwa mzito kuelewa, lakini niseme kitu Brother Han.
是否继续留在楚营？
Unataka kubaki katika kambi ya Chu?
诸侯之中，当属项家军实力最强，
Nafikiri hiyo ndio sehemu ambayo ningependa kuwepo kwa sasa.
原的领袖，
Kwa kuwa sasa Xiang Lian amefariki, siwezi kubadilisha upepo wangu kumfuata mtu mwingine.
一定可以成就大。
好，好啊。
Vizuri. Vizuri sana.
张某祝韩兄弟。
Basi wakawa wameamua watakunywa hapo pamoja.
先生。
Umeona wakati huu Han Xin ameamua kuchagua kumfuata Xiang Yu kwa sababu ana nguvu.
吴尊长，
Sasa tunaelekea upande huu.
竟不来觐见。哎，
Hapa mtazamaji, Song Yi anamuona King Huai. Anamuona King Huai na kwenda kuzungumza naye akiwa anamuonya kuhusiana na Xiang Yu baada ya kifo cha Xiang Lian.
全是项家子弟兵，若是由项羽掌握
Anamwambia unajua mkuu, tatizo lake huyu Xiang Yu ana tatizo la kwamba sikilizi.
王的地，
Ni mpiganaji kweli, ana nguvu, lakini Hasikilizi.
你有何妙计呀？
Sasa wewe una mawazo gani akilini?
也正在盘算，不必担心，
Mimi nilikuwa bado nawaza, labda kwanza usiwe na wasiwasi, lakini tutafute njia.
有应
啊，是啊。
Ngoja kabla hujamaliza.
计。
Mimi tayari nina namna ambayo nawaza.
停，你先。
Waziri Song, hebu wewe nenda kapumzike kwanza.
微臣
Nakushukuru mheshimiwa. Haya, wakawa wanaendelea hapo na mazungumzo. Wanamkubali sana Xiang Yu kwamba ni mtu mwenye nguvu, lakini wanajua ni mtu mwenye hasira. Kwa hiyo Song Yi anaogopa kwamba wakimpa Xiang Yu mamlaka makubwa ya kijeshi mapema, anaweza kuwa nguvu ambayo hata King Huai mwenyewe atashindwa kuidhibiti. Kwa hivyo jambo muhimu ambalo basi wanalitaka lifanyike baada ya Xiang Liang kufa, wanaamini kwamba mamlaka yanaweza, yani wanataka kuyapanga upya mamlaka ya kijeshi.
女人的你想女人的时候，嘴角会流口水的。
Huyu basi unayemtazama hapa ni mke wake na Liu Bang, anaitwa Luzi. Luzi ni mwanamke mwenye busara nyingi na anajua pia siasa sana.
说的也太夸。
Akawa anamwambia vipi sasa, unaonaje wakati tumefika katika hatua hii baada ya Xiang Liang kufariki?
两句嘛，
Leo hutoki kwenda kwa wanawake wako.
整个情势已经不同了。
Unaona kwamba mambo yameshabadilika eh?
有什么形势不同？
Ni kitu gani kilichobadilika?
屁！
Unajua nini wewe?
本来你依附项梁是对的，
Tulikuwa tuko sahihi kabisa kuhusiana na Xiang Liang. Sasa amefariki.
像项羽手中那
Wewe sasa ni kama vile moshi tu katika hewa.
杵，
Unatakiwa kujua kwamba utawala wa Chu utabadilika. Mwamba akashtuka. Akamwambia unajaribu kusema kitu gani?
没想到啊，
Sikudhani kuwa basi unajua mambo kiasi hicho.
引起我的事，
Na sikudhani kwamba kumbe mke wangu unanijali namna hiyo.
很关心，
Ndio unakujali sana mume wangu.
嫁的老百姓，
Mimi sikuolewa tu na wewe, na wewe pia ukooa tu mwanamke wa kawaida.
我啊，还是追随项梁，
Aha. Nilizoea kumfuata kweli Xiang Liang.
二人就追随
Ni kawaida kwangu mimi kuwafuata watu wengi hasa katika jeshi la Xiang.
项羽。
Na sasa pia namfuata Xiang Yu.
只可惜项羽的
Unajua mamlaka ya Xiang Yu si makubwa kumzidi Xiang Liang.
会安于当魁
Na sidhani kama mfalme atamchukulia Xiang Yu kama Xiang Liang.
因这两个家伙机会，
Sasa waziri Song Yi sidhani pia kama ataruhusu fursa kama hiyo iendelee kwa Xiang Yu.
而且我
Kwa hiyo inabidi uelewe kwamba lazima kutakuwa na mabadiliko.
项羽
Xiang Yu ni mtu mwenye hasira za karibu.
也支撑
Hawezi pia kujidhibiti wakati anapokutana na mambo magumu.
可是
Kwa hiyo unasema nini? Kwa manake mimi nina deni kwa Xiang Liang.
他对你有恩时候，爱情，
Ulikuwa una deni kwake, si ndio? Lakini si amekwisha fariki. Sasa kwa nini bado ulilipe hilo deni wakati ameshafariki?
就算你将来
Mimi nadhani ile ilikuwa ni kazi ambayo unaifanya chini ya familia yake. Sasa kuna haja gani ya kuendelea tena kufanya hayo?
你又不是姓项。
Wewe unatakiwa kujua sasa mambo yanayokwenda kufanyika ni tofauti.
沛公，
Kidogo akaingia mtu hapa. Nitafafanua hapa kwa haraka.
沛公，
Luzia hapa anamfanya Liu Bang aangalie mabadiliko ya mamlaka baada ya kifo cha Xiang Liang.
我出去散散。
Kabla ya hapo Liu Bang alikuwa chini ya kivuli cha nguvu ya ukoo wa Xiang. Lakini sasa nafasi imefunguka. Luzia anatamani na ametathmini kwamba Xiang Yu ni shujaa mkubwa, lakini hana ukomavu wa kisiasa na uwezo wa uongozi wa Xiang Liang. Hivyo Liu Bang hapaswi kuendelea kujiona mdogo kwake. Umeona mambo haya?
这阵子
Sasa hapo nampata mwamba huyu Zifang anaendelea kumpima Liu Bang kama alivyokuwa akimpima Han Xin kwenye sini iliyopita, nafikiri utakuwa uliona.
啊，定带着十数兄弟，
Kwa hiyo anazungumza naye hapa,
大不了他妈的坐牢时，
anamuuliza Lord Pei, yani huyu Liu Bang anaelekea wapi na mambo ambayo anayawaza kisiasa.
我带着愧对兄弟们的，哎，不为难，不，
Na unaweza kuona Liu Bang hapo amemjibu, anamwambia hata mimi sijui. Na sasa unaweza kuona Zifang haoni kama hilo ni ujinga, anaona ni unyenyekevu wa kutokuwa na tamaa ya kujitangaza.
哎，好说。
Sasa amemchukua wakaenda naye mpaka porini.
以现在形势看，
Anamwambia unajua, kulingana na wakati wa sasa kuna machaguzi mawili tu na ni ngumu sana kuchagua, lakini inabidi uchague.
哦，的路
Akamuuliza chaguzi gani?
打个比方，
Akamwambia tuchague njia nyepesi ya kuangalia uelekeo wetu.
是通往
Utaamua nini kulingana na mambo yalivyo sasa?
这条路，通往
Utamfuata mfalme au utaamua kwenda katika jimbo kama kiongozi?
选择哪条路啊？
Mimi ningependa kusikia kutoka kwako. Liu Bang hapa hana mpango wa kusema kwamba yeye ndiyo atakayetawala, na huwa anajifanya kama ni mtu, yani sio kujifanya, ndivyo alivyo.
啊，月光这
Kujifanya si neno zuri. Anakuaga ni mtu ambaye kama hajui hajui, hajionyeshagi kuwa na majibu ya kila kitu.
我看光明之路好。
Ni mtu ambaye yuko tayari kusikiliza, kujifunza na kwenda kulingana na mazingira.
沛公。
Kwa hivyo unaona hapa akamwambia umefanya chaguzi zuri sana. Zifang akafurahi. Zifang ameanza kuona tofauti na umuhimu kwamba Xiang Yu ana nguvu na confidence kubwa, lakini Liu Bang ana flexibility, ukarimu na uwezo wa kuwavuta watu kwake. Kwa hiyo kwa Zifang hizi ni qualities ambazo zinaweza kumfanya mtu asiwe mshindi tu katika vita, bali kiongozi ambaye watu watakubali kumfuata na hatimaye kutawala. Unaweza kuona anamkutanisha na connection, mtu kutokea ikulu, kutoka kwa
沛公
若然必定
mfalme Xiongshi ambaye tunamuita King Chu, King of Chu.
再
Anamwambia nimekukutanisha na mtu huyu, ni mtu muhimu sana.
沛公和张先生
Master Zhang, nafurahi sana tujaonana muda mrefu, lakini fursa hii itanisaidia kupata majibu ya kile tunachokitafuta.
时节，怕沛公
Najua sasa kuna machafuko pale tuliko, lakini basi tunamhitaji mtu mwenye hekima fulani.
王相约，
难
Jamani, sijajua kwa nini mnayaongelea yote haya, na mimi napenda sana kuendelea kumsupport mfalme.
呀，会得到楚王的重。
楚国有待恢复，
Nimefurahi sana kuyasikia yale unayoyasema.
经常赞叹沛公的才能，加上子房相助，日后沛公
Huyu ambaye anaongea hapa anaitwa Officer Chen, na ni kwamba Zhang Lian amempeleka Liu Bang kwa siri usiku huu kukutana na Officer Chen kwa sababu kuna taarifa nyeti kuhusiana na mpango wa mfalme Huai wa kupanga upya uongozi wa jeshi baada ya kifo cha Xiang Lian. Kwa hiyo Liu Bang anashangaa kusikia kwamba jina lake linazingatiwa kwa uteuzi. Majukumu makubwa zaidi ya kijeshi yanamkabili katika siku zijazo, kwa sababu bado yeye kwanza alikuwa akijiona kama Lord Pei, mtu ambaye ana kikosi chake, si mtu wa kushindania mamlaka makubwa ya Chu. Ni jambo muhimu sana hili linaonekana hapa.
爷呀，
Huyu basi
没有看错人，
Ofisa Chen akamwambia basi kaa hivyo ukijua mfalme anakuheshimu na anajua kwamba wewe ni mtu ambaye utamfaa katika mambo muhimu katika uongozi wake.
你重任，沛公时候不早了。
Nashukuru sana mkuu. Haya, mimi naondoka. Jambo muhimu zaidi hapa ni kwamba Zifang tayari ameanza kuona potential ya Liu Bang, uwezo wa Liu Bang, na anamsogeza karibu sasa kwa watu wenye taarifa na ushawishi wa kisiasa. Wakati huo basi kifo cha Xiang Lian kitakuwa kimefungua nafasi ambazo King Huai lazima azijaze. Unaweza kuona baada ya kifo cha Xiang Lian basi mfalme anaanza kutafuta watu wa kuwajaza katika nafasi ambazo ziko wazi. Hivyo Liu Bang sasa anaanza kutoka kwenye kivuli cha ukoo wa Xiang na kuingia rasmi kwenye ukoo ama kwenye hesabu kubwa zaidi za uongozi wa Chu. Hapa tunampata mtu na mkewe. Huyu hapa ni Xiang Yu akiwa na mkewe, ana huzuni baada ya kumpoteza mjomba wake Xiang Lian. Unaona anakunywa pombe na anakunywa kupita kiasi. Huyu ni mke wake anaitwa Yuji. Basi anamwambia mume wangu sijali, najua unapitia magumu, mimi nitakuwa na wewe daima.
我只是
Basi jamaa anataka kunywa tu.
你喝多少？
Anamwambia tafadhali, hebu acha usiendelee kulewa.
你凭什么不让我喝？
Yuji anaumia sana kumwona mume wake akijiharibu kwa pombe, lakini sasa hawezi kumzuia.
你快没有办法了。
Kidogo akawa amekuja pale babake wa kumlea ambaye ndio sasa Master Fan, akamwambia nafikiri umesahau ule urithi ulioachiwa na mjomba wako.
看着你，
Jeshi linakutegemea.
你现在成什么样子？
Kwa nini unakuwa na tabia mbaya namna hii?
对得起
Kwa hiyo unataka kumwangusha mjomba wako?
这项家军上
Unataka kuliangusha jeshi la Xiang?
兵吗？
Unataka kuangusha wanajeshi wako? Anamfokea pale.
这是
Akamwambia haya, hii ni dawa. Akamwekea hapo.
喝了它，别再。
Anamwambia kunywa na hii itakusaidia kuacha ulevi.
岳父，
Baba, umechelewa.
你请回吧。
Naomba tafadhali uondoke.
好。
Hapa unaona Fangzhen au anaitwa Master Fan, unaweza ukamuita majina hayo mawili. Amemletea dawa ya kupunguza au kuzuia athari za ulevi. Anafanya wajibu ambao alikuwa ameachiwa na Xiang Lian, kumwangalia Xiang Yu kama mwana wake au mtoto wake, lakini pia kumkumbusha kimatendo kwamba sasa Xiang Yu wewe unatakiwa kuacha mambo ya kuomboleza.
妙玉姑娘，
Wewe ni mtu sasa mkubwa, sio tu mtu wa kawaida, na jeshi lina mission kubwa hapa Chu
亚父，
哦，
inayokusubiri. Kwa hiyo inabidi usimame uinuke. Wakaenda nje, unaweza ukaona
领导项家军的重任，
Nafikiri inabidi uwe naye karibu sana.
我已经劝无可劝了，亚父，可有什么办法吗？
Sasa unanishauri nifanyaje baba?
他现在
Kwa kuwa sasa hivyo alivyo morale yake imeshuka,
要想解开这个闷，就得将心中的一切郁结，
hebu muache kwanza kidogo. Najua tu atakuwa bado anaomboleza.
也许让他大哭一场会好一些。
我明白了，谢谢。
Nimekuelewa. Asante kwa ushauri baba. Ile dawa bado iko pale mezani. Xiang Yu bado hajainywa, anaomboleza ule msiba wa mpwa wake, mimi ni mjomba wake. Na nafikiri kwa mara ya kwanza anajisikia mpweke zaidi kwa sababu yule jamaa Xiang Lian aliyefariki ndiye aliyemlea Xiang Yu tangu akiwa mdogo.
这是亚父的一番心意。
Baba alikuletea hii kwa sababu anakujali, naomba unywe. Haya, unaona ameamua kumwaga. Akasema msinisumbue, msinisumbue mimi. Xiang Yu bado hajakubali Fang Zhen kama hajamkubali kama baba yake wa kumlea. Moyoni ni kama bado hajamkubali. Licha ya wosia wa mjomba wake, amemwaga ile dawa na kutupa kile kikombe. Si kwamba anaikataa dawa tu, anaonesha hasira, maumivu, unaona eh? Anaonesha ukaidi wake dhidi ya mtu ambaye amejitahidi sana sana kumwelekeza wakati yeye bado anaomboleza kifo cha mjomba wake. Kwa hiyo Yuji anaelewa sana mume wake jinsi alivyo, na ndio maana unaweza kumuona amesimama kimya, asemi kitu, anamtazama tu. Anaelewa kwamba Xiang Yu bado hayuko sawa kihisia, lakini pia anajua kwamba Fang Zhen anamjali sana kwa dhati na anatimiza ahadi ambayo amempa mjomba. Ndio maana unaona anasema kwamba atarudisha lile bakuli na kumwambia yule mjomba, I mean Fang Zhen, kwamba Xiang Yu kashakunywa, kumdanganya. Angalia hiki kisehemu hapa. Njoo, umekuja kwa wakati. Kwa hasira ni kwamba mwamba aliamua kwenda porini kwa ajili ya kuondoa hasira zake na ule upanga. Sasa Xiang Yu anakutana na Han Xin. Anautumia huu upanga kutoa hasira na maumivu ya kifo cha Xiang Lian mjomba wake. Na Han Xin, kitendo cha yeye kuingia katika hii kitu cha mazoezi cha Xiang Yu, unamwona Xiang Yu alipoteza control kabisa kiasi kwamba karibu amkate kweli. Hii pia inaonyesha mapema kwamba Han Xin ana uwezo kweli wa kupambana, kusoma moves za Xiang Yu, ingawa bado ni mtu wa chini chini kambini, bado hajawa mtu fulani wa juu. Tafadhali mume wangu, mbona unakuwa na hasira hivyo? Hebu punguza hasira. Ina maana umeshasahau mjomba amekufa hivi karibuni. Mke wake anamwambia. Kwanza tu alipoita tu jina lake, mke wake akimuitaga tu pa, yaani kama Xiang Yu anarudi kwenye fahamu zake. Jamaa anampenda sana mke wake. Akaita mjomba kwa hasira. Ukweli ni kwamba mwamba bado ana hasira na uchungu kumpoteza mjomba wake. Hajapona bado kifo cha Xiang Lian, na hasira yake ni kwamba anaomboleza kile ambacho kimetokea.
有何要事？
Hapa tunaelekea sasa kwa huyu mfalme anaitwa Huai au Xiongxin.
如彭城，各方将士必回师。
Tunaona makamanda wengine wote wamerejea.
到现在，
Sasa inakuwa vipi mpaka sasa kazi niliyowaachia sijapata madaraka ya kijeshi?
拥有王者之。
Nataka kurejesha madaraka kwangu mimi juu ya jeshi.
启禀大王，周朝建国君主文王姬昌。
Mheshimiwa,